Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Tanzania is one of the most beautiful countries in the world, inhabited by friendly and warm-hearted people. It offers the experienced travelers the unforgettable beauty of nature, wildlife, and beaches. Away from the crowds, back to the essence, the spirit of Africa. Simple and inspiring. Tanzania Unforgettable. Coming to Tanzania is to visit the unforgettable. From one attraction to the next, each scene is more gripping than the last. Unforgettable, breathtaking landscapes are the order of the day. A never-ending wonderland that truly indulges the senses. With its award-winning national parks, game reserves, mountains, forests, waterfalls, lakes, islands, and endless beaches, you are simply spoiled for choice. Take in the country's long history, see the splendor of its cities, and indulge in its amazing food. Have an unforgettable experience in its world-class hotels and conference facilities. From the time you arrive to the time you depart, the unforgettable hospitality of Tanzania and its people will surely leave a mark in your heart. Tanzania is home of the spectacular and the epitome of beauty. Fill your life story with beautiful memories you will never want to forget. Visit Tanzania.
Huyo anaitwa Malo bwana, na wimbo wake unaitwa Tunaishi kwa Imani. Umeusikiliza na umesimama kwenye nafasi ya 9 wiki hii baada ya kuwa umeshuka kidogo, kwa sababu ulishafika hadi kwenye nafasi ya 4 ya 5 huko. Yes, wewe ndo unaamua hii playlist ikaje, lakini kabla ya hapo ulitazama video kutoka kwa Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Nitafanyaje, moja kati ya rekodi nzuri sana. Na ukizungumzia Nitafanyaje pia imeshashika namba 1 kwenye charts, na wewe ndo ulipendekeza mpaka ikawa namba 1. Nadhani labda kwa sababu pia ya gharama zilizotumika kwenye Nitafanyaje zitafanya iwe ni video ambayo inavutia sana ukiitazama, na ndio maana imekuwa kwenye nafasi ya 10 wiki hii. Karibu hapa. Hii ni Singeli Countdown, mimi naitwa Samio Love, na hapo unapopatazama panaitwa TVE. Una nafasi ya kutufuata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia @TVE Tanzania, lakini pia mitandao yote ya kijamii tunatumia TVE Tanzania, lakini hata ile page ya EFM Tanzania pia ni ya kwetu. Mimi natumia Samio au vibana, ukiandika Samio Love wa kienyeji pale unaipata akaunti yangu, ni follow kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye Facebook, lakini pia hata ukienda kwenye YouTube na channel pale nasomeka kama Samio Love, kwa subscribe pale ili mambo yawe mazuri kabisa. Hii ni show ambayo tunahesabu ngoma 10 kali za Singeli kwenye mfumo wa video, au sio bwana? Lakini pia hapa tunawekaga siku maalum kabisa na tunaweka kiti maalum kwa ajili ya watu maalum kabisa, na nitakwambia hivi kwa sababu leo niko na mtu maalum kabisa. Nipo na mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, anaitwa Ernest Mwamwaja, na niko naye hapa. Unafahamu kwamba Singeli ni muziki ambao asili yake ni Tanzania, na kama asili yake ni Tanzania manake Kivutio chochote cha Tanzania ndo utalii wenyewe, na kuna sababu pia ya kumleta Mheshimiwa Ernest hapa tuzungumze naye. Karibu sana Mheshimiwa.
Nashukuru sana Samio, nashukuru sana kuwa TVE leo na kushuhudia nini katika Singeli.
Yeah. Singeli Countdown.
Nashukuru sana, asante.
Karibu sana. Sisi kwanza tunafurahi sana kwa kupokea wito wetu. Tunafurahi sana kwa kutukubalia kuja kwenye kipindi chetu. Yes, uwepo wako hapa utaongeza vitu vingi sana kwenye muziki wetu wa Singeli. Thamani yetu kama muziki itaendelea kukua kwa sababu mkurugenzi wa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania uko hapa. Karibu sana. Sababu pia ya kukufanya uje, tulikuwa tunataka kidogo kuelewa, at least kidogo tupate uelewa kuhusiana na utalii. Hapa Tanzania hapa, nataka tuanze na lifestyle yetu Waswahili. Waswahili sisi bwana tunasifika na mapishi aina yake, vyakula vya Uswahili na nini. Natamani kwanza kujua tuanzie hapo kwanza kwenye vyakula. Hivi vyakula sio sehemu ya utalii kweli?
Labda ni nashukuru kwa swali zuri na niseme kwamba utalii ni nini kwanza ili tujue vyakula na haya mambo ya sanaa kama yapo kwenye utalii au hayapo.
Yeah. Yeah.
Utalii tunasema ni mfumo wa maisha, lakini hasa unahusisha watu kutoka eneo lao kwenda eneo lingine kwa maana ya sababu ambazo si za kikazi. Kwa hiyo nyingi ni za kustarehe, kupumzika, lakini na maandalizi ya biashara. Kwa hiyo kule tunakokwenda Kiingereza tunaita destination, Kiswahili tunasema kwenye vivutio.
Yeah. Yeah.
Yes, sasa mtalii haji kama hakuna kinachomvuta.
Yeah.
Sasa kama kipo kinachomvuta huku, atatoka kule aliko, atakuja huku. Na utalii uko katika maeneo makubwa mawili. Tuna utalii wa ndani, domestic tourism kwa Kiingereza, lakini tuna utalii wa kimataifa.
Yeah.
Watu wanatoka nchi za jirani mpaka nchi za Ulaya na Marekani kuja Tanzania kwa ajili ya utalii. Huu ni utalii umevuka nchi, kwa hiyo ni wa kimataifa. Sasa vitu vinavyowavutia kuja kwa kweli ni vingi, lakini niseme kama ulivyosema, vyakula ni sehemu kubwa sana ya utalii, na pengine watazamaji watakubaliana na mimi kwamba ni sisi tu Tanzania pengine tumebarikiwa vitu vingi kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo hatuoni vyakula vikiibuka kama hivyo kuvutia utalii. Lakini kuna nchi zinauza utalii huo tu
Utalii wa vyakula tu.
utalii wa vyakula, na kuna maeneo maalum ambayo kwa kweli yamejinadi hasa kwa utalii wa vyakula. Na hata sisi wenyewe tunapokwenda mahali huwa tunajiuliza, kati ya mambo tunajiuliza wanakulaje na nini. Kwa hiyo kwa mfano ukisafiri leo kwenda nchi nyingine, kwa mfano China au Uarabuni, kitu kinachokupiga kichwani kwanza taswira ile, pamoja na kwamba wanavaaje, wanasalimianaje, lugha yao, mazingira yao, maendeleo yao, lakini kikubwa kinachokaa kichwani, wanakula nini?
Yeah.
Hicho ni kitu muhimu. Kwa mfano tukitoka hapa kwenda India, kija kwenye swala chakula unajua kabisa kile nitakachokula lazima kiwe na pilipili nyingi.
Pilipili. Kwa kumbe pilipili za India pia ni kivutio kile.
Kwa hiyo maeneo haya yanatambulika na kujinadi kwa vyakula vyao.
Yeah.
Na ukienda Uarabuni unajua lazima nipate mambo yale, wanapenda sana vitu vya mchanganyiko. Lakini nikienda China najua nitakutana na wali.
Yeah.
Ukikuta konokono hapo sawa. Kwa hiyo nchi na maeneo ya utalii yanajitofautisha kwa ajili ya vyakula.
Yeah.
Na tutazungumza baadaye, si tu chakula kimefika mezani, lakini mambo yote yanayoendana na uandaaji wake. Vyakula vina maana, vina maana kubwa sana, na hii ndio watalii wanaitaka. Nitakupa mfano tu. Leo hii ukienda Mbeya ambako natoka mimi, au ukienda Bukoba, mgeni unapofika ukaheshimiwa, unapewa chakula cha aina fulani,
Bukoba najua itakuwa ndizi.
ndizi. Kwa hiyo kina maana sana chakula kinachokula. Wakati mwingine kuna chakula kingine kinalika wakati maalum tu, na hata staili ya kula inatofautiana na tukio fulani. Zamani kule Mbeya kwetu tulikuwa tuna vijiko hivi vya chuma vya sasa.
Vya chuma ya.
Unachukua jani la mgomba lile unalikunja kinamna fulani. Kwenye matukio ya sherehe, hiyo ni misiba, hiyo ni nini. Kwa hiyo chakula kina maana kubwa mno. Naomba hili tujue hili, waelewe hili, na ni kitu ambacho kwa kweli watalii wawe wa ndani wawe wa kimataifa watapenda kuja na kuexperience.
Watu waelewe. Yeah, ni kweli.
Ni zao kubwa sana la utalii.
Kabisa kabisa. Kwanza nimefurahi sana kujua utalii maana yake, lakini pia kujua kama utalii kumbe hata maandalizi ya chakula.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kabisa.
Ah!
Ni muhimu sana na ndio maana kwa mfano katika Tanzania hii kuna utalii unafanywa na vikundi vya jamii,
Mm. Yeah.
tunaita sisi cultural tourism program,
Yeah.
programu za utalii wa kitamaduni.
Mm.
Sasa wazungu wakija huku hawategemei kukuta, of course watakula sawa, lakini wanafurahia zaidi chakula ambacho kiko kwa utamaduni wetu, kwa mila zetu.
Yeah.
Wametoka katika marestaurant makubwa wakila na umma na nini, zile tunaita three course, five star restaurants.
Mm.
Wakija huku wanataka wale kwa namna ambavyo Mtanzania halisi anaweza kula.
Mm.
Kwa hiyo kuna programu hizi maalum na nitaomba hii wananchi waelewe na kwa kweli wachangamkie, ambayo ni maarufu sana kwa mfano kwa wenzetu wa Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Pwani na nini, na ambapo mtalii anapokuja si tu aone unakula nini, lakini chakula hicho kimeandaliwaje, wakati mwingine hata kimepandwaje shambani.
Mm. Yeah.
Ehe, anapewa maziwa mezani. Wazungu wengi wakienda kule huko kwao, pengine hawapati nafasi ya kuona ng'ombe anakamuliwaje.
Yeah.
Maziwa atakuta supermarket yako katika mapakti hivi na hivi, lakini anakuja kuna mama anakamua maziwa.
Wanakuta product imekamilika. Mm.
Hiyo programu ipo ya kuchukua watalii na kuwapeleka katika kaya.
Mm.
Ehe, wakakaa huko na Wamasai, wakakaa na Wahadzabe, wakakaa na Wachaga, Wanyakyusa na Wazaramo.
Mm.
Ehe, waone kabisa kwamba hii kahawa nayokunywa, kumbe ndo inalimwa hivi, shamba liko jirani.
Mm. Yeah.
Watakwenda watavuna, inachumwa hivi, inasindikwa hivi, inasagwa hivi na inapikwa kwa namna hii na aina mbalimbali.
Mm.
Chakula kimoja lakini kina aina mbalimbali za mapishi.
Mm.
Ehe, na kinaandaliwaje mezani? Baba mwenye nyumba ataandaliwa namna hii, tofauti na mama, tofauti na watoto.
Yeah.
Ni taratibu zile za kijadi ambazo tunazo tumerithishwa.
Mm. Yeah, kabisa.
Anapokuja mgeni ataandaliwaje? Ehe, Wagogo na namna yao ya kula, Wasukuma wana namna yao ya kula, wapi wana namna yao ya kula. Ndicho ambacho kinawafanya watalii wazidi kupenda sasa nchi zetu kama na maeneo ya utalii, lakini hata nguvu ya utalii wetu inatokana sana na utamaduni jinsi ulivyotunzwa ambao tunao sasa. Kitu kimojawapo ambacho kinatunza utamaduni wa sehemu ni chakula na mzunguko wa shughuli zote zinazoendana chakula tunachokula.
I say, kuna yani kwamba product ni jambo moja, yani chakula kwa mfano labda ugali ni jambo moja la kuvutia, lakini process za kuandaa ugali ni jambo ambalo pia linavutia.
Yeah.
Sijui tunaelewana.
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana wewe ni mfugaji, unafuga ng'ombe, una ng'ombe wa maziwa wale, lakini ile kitendo cha kuwa unachukua yale maziwa unayakamua, kile kitendo pia ni sehemu ya vivutio, ni utalii.
Kabisa. Yes. Yeah. Utalii kabisa.
Sasa sijui nani huko mtaani ambaye alituambia kwamba utalii ni kwenda mbugani kuangalia wanyama. Yani kuna namna kama mtaani tumepotoka kumbe kwa staili hii. Yaani sijui nani alianzisha huu utaratibu. Kumbe hata mtaani sisi wenyewe pia tunatalii. Tumezungumzia kwenye chakula hapo boss. Nikiangalia kwenye baadhi ya nchi ambazo nimebahatika kuona kwenye TV, hata ambazo nimebahatika kwenda pia, utakutana na hotel maalum kabisa. Umezungumza kama China na maeneo mengine, kuna hotel ambazo zina vyakula ambavyo kila kitu kinachokuwa mle ni cha kiutamaduni. Unaona kabisa chakula labda cha Kitanzania, cha Kihaya, unakuta kuna ndizi hapo wameweka kwenye yale majungu kabisa ya kama upo nyumbani kabisa na nini. Lakini kwa hapa Tanzania naona ni vitu adimu sana. Huwezi ukaenda ukakuta restaurant ukatumia vile vitu vya kitamaduni. Sasa sijajua nini tunakikimbia, ama elimu imekuwa ndogo kidogo.
Hapana, na tuseme tu kwamba tufunguke sasa. Zipo juhudi ambazo tunashukuru baadhi ya hoteli hata kubwa. Nitakupa mfano mmoja tu kwamba tulikuwa na hoteli hapa, naomba nitaje jina tu kwa sasa, ambayo wote tunaifahamu, ilikuwa inaitwa Peacock Hotel, nafikiri bado ipo, na walikwenda mbali zaidi.
Yeah.
Wao walikuwa na siku maalum kwa wiki at least moja, nakumbuka wakati ilikuwa siku ya Jumatano ambayo wanasema ni African Night, hey, au Tanzania Night.
Sasa kwa maana kwamba vyakula vyote vinavyouzwa kwa siku ile ni vyakula vya Kitanzania.
Yeah.
Ehe, utakula ugali tena ugali wa mhogo, utakula kisamvu, navu, mchanganywa na njegere na choroko kabisa, hivi vyakula ambavyo tunajua hiki chakula kwa kweli cha nyumbani.
Kinyumbani kabisa.
Kule Tanga nimekaa Tanga kidogo Korogwe pale kulikuwa kuna mboga inaitwa mchunga. Si kama bado ipo.
Ipo. Ipo mchunga.
Ni chungu hivi. Ngogwe huku tunaita nyanya chungu.
Nyanya chungu ya.
Yes, zamani tukitaka ngogwe. Kwa hiyo sasa walikuwa akipika hivi na kwa kweli ilikuwa inavutia sana watalii, mabalozi waliopo Tanzania na nini, wakifurika siku ile kwenda kutesti vyakula vya Kitanzania. Na hata maandalizi yake wakiita mezani ikaletwa kwenye chungu, sahani zile aidha za bati za mbao, kama ambavyo tulikuwa tunatumia kule kijijini. Kwa hiyo juhudi hizo zipo na tuseme tu kwamba umeuliza swali zuri. Sasa kwa nini hatuendelezi hiyo?
Yeah.
Kwa kweli kama unavyosema ni pengine ni elimu, ni ufahamu. Tunafikiri wanapokuja wazungu basi watahitaji kula kama ulikotoka. Hapana, wanahitaji kuona hasa nini tofauti.
Yeah.
Nimesema utalii unashamiri kama kuna tofauti.
Yeah.
Kama mko sawa kule alikotoka na anakokwenda, ule mvuto unapungua. Lakini akiona kuna utofauti, mvuto unazidi, unaongezeka.
Unaongezeka ya.
Leo nikienda China nikikuta wanakula kama mimi, mvuto utapungua. Lakini nikienda China nitafundishwa kula na vijiti.
Yeah. Yeah.
China hawatumii uma wala mkono.
Kabisa, yes. Inavutia sana ile, yeah.
Yeah, yes. Kwa unakuta anafanyaje kula wali, punje za wali anakula kwa vijiti viwili.
Yeah.
Pa, pa.
Yaani wewe mwenyewe unashawishika, unatamani kujaribu ya.
Unashawishika, yes, unashawishika sana. Na maandalizi yako ni tofauti. Kwa hiyo nafikiri tuamke sasa. Moja tu ambalo tunasisitiza katika utalii huu wa vyakula ni standard. Pamoja na kwamba tunaandaa tofauti, vyakula vyetu ni tofauti kwa maana vina maana tofauti na aina ambazo pengine hazipo na ladha tofauti, lakini moja ambalo hatuwezi kucompromise au kulishusha ni standard ile ya afya kwa mfano.
Na ladha tofauti pia.
Kwa hiyo unapokuwa na restaurant yako au hata Ulaya kuna mama ntilia vioski vidogo vidogo hivi, basi ile standard tu ya usafi.
Yeah.
Ehe, na tuna wenzetu wa Wizara ya Afya na halmashauri wa maafisa afya wale wakapita na Wizara ya Utalii ikaweza kuhakikisha kwamba ile standard ni njema kabisa, mtu anaweza akala, kuna maji ya kutiririka, watanawa hapa, watasanitize pale, sabuni ipo na nini.
Yeah.
Watalii nakwambia watajaa kwelikweli, na ni zao kubwa hili.
Yeah.
Na umeniambia kitu ambacho pengine baadaye wapendwa watazamaji wataelewa. Tumepata bahati mwaka huu ya kutambulisha utalii wetu wa chakula kimataifa hapa Tanzania kwa mwaka huu.
I say. Bana, hilo tutakuja kulizungumza hilo. Bonge moja ya good news tumeipata kutoka kwa Ernest Mwamwaja. Huyu ni mkurugenzi wa masoko TTB, Tanzania Tourism Board, ama tunaita bodi ya utalii. Tuko naye leo kwenye Singeli Countdown. Tunahesabu ngoma 10 kali za Singeli, lakini tunapata elimu kidogo hapa kuhusiana na utalii, na ndio maana tuko na mkurugenzi kabisa. Yani tuna utalii wenyewe kabisa. Tuko nao hapa na utajua mambo mengi kuhusiana na hayo, au vipi bwana? Kwa sababu tumekubaliana tunazungumza na tunaangalia video kali za Singeli 10, basi mimi nikupeleke kwenye video kwenye nafasi ya 8 wiki hii, ambapo hapa amesimama Balaa MC na wimbo unaitwa Amepiga Nani. Tukirudi tutaendelea kupiga story hapa.
Namba 8.
Bwana, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka ya Robian Fashion, na leo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapendeza na ana shine kupitia maduka ya Robian Fashion, au sio? Wewe pia unayenitazama una nafasi ya kusogea hapa Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala, lakini pia nyuma ya kituo cha mafuta hapa kwa Mwanamboka, pembezoni kabisa mwa duka hili kuna duka lingine maalum kwa ajili ya nguo za watoto. Nia na madhumuni ya Robian Fashion ni anataka kila Mtanzania apendeze. Si unanielewa vizuri? Ni haki yako kupendeza, au bwana? Lakini ukisikiza pia EFM kupitia kipindi cha Genge Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, lakini pia Funga Mtaa Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 mchana, msikilizaji mmoja anapata ofa ya kuja kupendeza kwenye maduka haya ya Robian Fashion. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini pia ukiacha hilo, au bwana, ukitazama Singeli Countdown TVE kila Jumatano saa 3 usiku mpaka saa 5 unaweza pia kupata mashavu ya kupendeza. Kwa sababu mimi niko hapa, ndio maana nataka kila anayenitazama na anayenisikiliza aweze kufika hapa na kupendeza.
Lakini hata wewe ambaye hujapata shavu la kupendeza kupitia vipindi vyetu, una nafasi ya kuja kutembelea maduka haya na ukachagua unachokitaka na ukashine kama ambavyo wengine wanashine. Oya, sio poa. Hii ndo Robi on Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.